Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nawalika katika tafakari ya Jumapili ya 19 ya mwaka A wa Kanisa. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulikuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zama za 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni upepo ulikoma. Nao walikuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Taifa la Mungu, basi nawalika Jumapili ya 19 ya mwaka A wa Kanisa kutafakari Injili hii ambayo imejaa maneno ya busara, maneno ya kutupa nguvu, ikiwa nasema kwamba jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Mimi naamini katika maisha yetu ya kila siku, kila mmoja wetu tuna uoga. Kila mmoja wetu tuna uoga kwa mambo yanayotokea, mambo ya kidunia yanayotokea katika maisha yetu ya kila siku, mambo ya mitetemeko, mambo ya upepo mkali, mambo unapotokea moto mkali, basi tunakuwa na uoga huo wa maisha. Na mtetemeko wa ardhi unapotokea vile vile unakuwa ni hofu kweli kwetu sisi. Hata vile vile tunaogopa tunapokuwa na umeme ambao ni kwa ajili ya ulinzi tosha. Mtu ukiona sehemu ambayo kuna fence ambayo imewekwa basi inalindwa kwa umeme, basi tunakuwa tunaogopa. Ni maisha ya kawaida kwetu sisi. Basi leo tunajifunza juu ya Yesu huyu ambaye anatembea juu ya maji, na anatuambia kwamba siku ya leo, jipeni moyo, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Sasa tunaweza tafakari hii tukaigawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kuzungumza juu ya kazi anayoifanya Yesu. Sehemu ya pili tunazungumza juu ya mitume hawa wa Yesu wanaofanya kazi hiyo. Na sehemu ya tatu tunamzungumza Petro kama Petro. Sasa tukianza na Yesu, Yesu alikuwa na kazi nzito kweli alikuwa ameifanya, ambaye alikuwa ni kazi nzito ambayo tayari amechoka. Baada ya kuwatawanyisha, baada ya kuwalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni, kuwatangulia mbele yake kwenda ng'ambo, alipokuwa akiwaga mkutano, aliwapa amri mpya, aliwapa namna ya kuweza kuishi kwa usawa, aliwapa namna ya kuweza kuishi kwa upendo. Vile vile aliwaonyesha namna gani ya kuweza kuwatembelea watu wanaopita na matatizo mbalimbali, na alifanya kazi nyingi ya Kuwaponya wagonjwa, na aliwapa watu, aliwalisha watu zaidi ya milioni 5 wakala chakula wakatosheka zaidi ya 5,000. Sasa tukiangalia kazi alikuwa ameifanya, alikuwa ashachoka tayari. Na baada ya kuchoka Yesu, tunazungumzia Yesu binadamu, baada ya kuwa amechoka sasa, baada ya kazi nzito, Yesu anatafuta muda wake. Tunaambiwa kwamba baada ya kuwatawanisha wale watu waliowalisha chakula, basi alipanda katika mlima kwa ajili ya kwenda kusali. Alipanda kwa ajili ya kwenda kusali. Na swala la kusali kwa Yesu lilikuwa ni swala ambalo ni kila kitu katika maisha yake. Swala la sala ilikuwa ndo kila kitu katika maisha yake. Haya alijengea namna ya kusali mara kwa mara. Sasa sisi ambao tunamfuata Yesu tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kutafuta muda wetu kama Yesu anavyotufundisha, kufuata mfano wa Yesu wa kusali, wa kutafuta muda wa kuweza kusali, wa kuweza kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Umoja wa kuweza kukutana, umoja wa kuweza kusali kwa pamoja. Tunaambiwa alipokuwa akisali, tunaambiwa kwenye maandiko matakatifu haya ambayo tumeyasoma katika Injili ya Mathayo, Yesu alipokuwa anasali, tunaambiwa hii chombo kilikuwa kinaendelea na kazi yake, kilikuwa kinaenda kwa mbali sana. Sasa kiwa kwa mbali, wakiwa mbali, wakiwa na chombo chao, sasa hawa mitume hawa, mara upepo ukaanza, mambo yakaanza kubadilika, hali ya hewa ikaanza kubadilika, wakiwa wenyewe, mitume wenyewe kwenye giza nene, wakaanza kupata hofu. Tunaambiwa alishawafundisha uwezo wa Mungu ambao unaweza kufanya wasio na hofu juu ya jambo lolote ambalo linaweza kutokea, kwa sababu wapo tayari na Mwenyezi Mungu. Lakini bado ilikuwa ni kama walikuwa hawaelewi. Na tukiangalia katika maisha yetu ya kila siku, tumetoka katika tamaduni mbalimbali. Tumetoka katika tamaduni mbalimbali, na kila tamaduni ina namna yake ya kuweza kumuelewa Mwenyezi Mungu, ya kuweza kuelewa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Wengine kwa tamaduni zao wanasema kwamba jua kwao ni Mwenyezi Mungu, kuona mawingu, wengine kuona nyota, wengine kuona moto, wengine kuona mvua, wengine kuona ziwa, wengine kuona upepo. Kila mtu ana namna yake ya kutafakari uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anataka kutuonyesha kwetu sisi kwamba ni Mwenyezi Mungu wa kila kitu, Mwenyezi Mungu wa maji, Mwenyezi Mungu wa dunia tunayeishi, Mwenyezi Mungu wa kila kitu kibaya kila kitu tunachokiona kwamba ni kikubwa, basi yeye ni mkubwa wa kila kitu tunachokiweza kukitafakari katika maisha yetu. Yeye ni Mwenyezi Mungu wa matetemeko yote, Mwenyezi Mungu wa jua, wa mvua, wa kila kitu. Sasa tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba jipeni moyo, ni mimi. Jipeni moyo, ni mimi. Mimi niko hapa, msiogope. Na tukiangalia hii picha ya chombo hichi ambacho nachokizungumzia, hichi chombo anachokizungumzia, basi hichi chombo tunapata nini maana halisi ya jamii hiyo, ya jamii ilivyokuwa naishi na matatizo mbalimbali yaliyokuwa yanawakumba kwa ndani na nje. Sasa wakiwa katika matatizo hayo, mahangaiko hayo, wanamwona Yesu akitembea katika maji, wanapata na mashaka nini? Wanaona kama ni, kwa Kiswahili fasaha, wanaona kama ni kama maruweruwe, kama ni kitu ambacho hawakutazamia.
Mtu anatembea juu ya maji, wakaogopa, wakaona kama labda ni kwa Kiswahili fantasma, ni kama ni lugha, ni picha ambayo ni ya ajabu kuona mtu anatembea. Sasa hao mitume wakataka kusogea kujua ni nini kinachoendelea. Na tunafundishwa bana. Walikuwa mitume wamefundishwa mambo mengi na Yesu, lakini hawakuweza kuelewa. Sasa sisi kama Wakristo tunaweza kutafakari vipi juu ya kitu hiki, juu ya mambo haya yanapotokea? Tunaambiwa kwamba katika maisha yetu ya kila siku, katika dunia tunayoishi, wakati mwingine tunajiona kama tumepotea, wakati mwingine tunaona tunapata na hofu na mashaka, tunaona kama tupo mbali na Yesu. Yesu anatuambia kwamba jipeni moyo, niko hapa, msiogope. Sasa maneno haya ya Yesu mwenyewe, ya Yesu Kristo, yanatupa amani katika mioyo yetu. Yanatupa amani. Sasa tuone kwa Petro inatokeaje. Hawa mitume wameshaogopa, Petro kama kiongozi wao inakuwaje sasa? Anamwambia kwamba Bwana. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili amwendee Yesu, lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Yeye alimwomba Yesu aweze kutembea juu ya maji. Yesu akamwambia tembea, lakini akaanza kupata hofu na hapo akaanza kudidimia. Yesu anachukua mkono wake. Mara Yesu ananyosha mkono wake, anamshika, anamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Sasa nini cha kujifunza katika hii njia ambayo Yesu anatuonyesha Petro na Yesu anatuonyesha hapa? Kuna siku nyingine vile vile tunapoamka katika maisha yetu, tunaposoma katika injili hii bana, kuna mambo mengi ambayo tunayaweka, ambayo tunabidi tuyaelewe, tuyaweke katika kichwa chetu, katika mfumo wetu. Kuna siku ambazo tunaamka vizuri tukiwa na akili sawasawa, tukiwa na nguvu ya kufanya kazi, tukiwa na namna ya kuweza kutatua matatizo yetu ambayo yanayojitokeza katika maisha yetu. Lakini kuna siku nyingine vile vile tunajiona kwamba mambo hayaendi, mambo yamekuwa ni mengi, mambo yanazidi kuwa magumu. Sasa hilo Yesu anatualika. Tuna nabii mmoja anaitwa Nabii Eliya ambaye anatufundisha kwamba wakati yeye anapanda kwenda kumwangalia Yesu, Eliya alipofika kunako pango akalala ndani yake. Tazama, neno la Bwana likamjia akasema, toka usimame mlimani mbele ya Bwana. Na tazama, Bwana akapita upepo mwingi wa nguvu, ukaipasua mlima, ukaivunja miamba mbele ya Bwana, lakini Bwana hakuwamo. Upepo ule hakuwepo kwenye tetemeko, hakuwepo kwenye moto, hakuwepo kwenye kitu chochote kile. Tunaambiwa kwamba Eliya alipoisikia Bwana hakuwamo katika moto ule, na baada ya moto na sauti ndogo ya utulivu ikawa. Eliya alipoisikia akajifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Mwenyezi Mungu ipo katika sauti tulivu, ipo katika sauti tulivu. Wakati mwingine tunamtafuta Yesu kwa makelele mengi, na tuko katika jamii ambayo ina makelele mengi. Sasa kumsikia Yesu inahitaji utulivu. Familia nyingi zina mifarakano, familia nyingi zina matatizo mengi. Tunalia sana, tunapiga makelele sana. Sasa hatuwezi kusikia sauti hiyo ya Mwenyezi Mungu. Tunaalikwa mimi na wewe tuwe watulivu, tusikilize sauti. Sauti hii tutaisikilizaje? Kwa kutimiza wajibu wetu, kwa kufanya kazi, kwa kusaidiana hapa na pale, baba na mama kukaa pamoja, mama kukaa pamoja, kusikilizana, kusaidiana, kubebana katika matatizo hayo, tutaweza kumwona Mwenyezi Mungu. Kwa maana tunapewa ujumbe wa leo, tunaweza kuona uwepo wa Mwenyezi Mungu katika mambo ya maisha yetu ya kila siku, katika maisha yetu ya kila siku, maisha yetu ya kusaidiana, maisha yetu ya kubebana hapa na pale. Sasa kutengeneza ulimwengu huu ambao ni wa haki, ulimwengu huu ambao kila mmoja anaweza kashiriki, basi inakuhitaji wewe na mimi, mimi na wewe katika kufanya kazi hiyo. Sasa kuhitimisha, ili kuweza, Mwenyezi Mungu anatupa ujumbe wa kuwa imara siku zote, wa kuwa imara, wa kuwa na ujasiri tunapokuwa tunapitia mahangaiko, tunapokuwa tunapitia matatizo mbalimbali, tusikilize sauti ya Bwana inayosema, jipeni moyo, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Unapokuwa na tatizo lolote, jipe moyo, mfuate Yesu, atakusikiliza. Ndio maana anatuambia jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Yesu anatushika mkono pale tunapoenda kwake, tunapokubali kumuita, tunapokubali kumuita katika familia zetu, katika shughuli zetu, katika maisha yetu, katika ndoa zetu, katika maisha yetu ya kitawa, anatualika kila mmoja wetu. Mimi na wewe tunaalikwa. Sasa kualikwa huko kuna kuhitaji wewe kusikiliza sauti hiyo, kusikiliza sauti hiyo ya ukimya ambaye anaweza kutuita na ambaye anatuita naye kila siku. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na watakia Jumapili njema. Vile vile naomba basi kwenda kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango ili tuweze kufundishana mambo mengi mazuri juu ya maisha yetu kama Wakristo. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Bye bye.